Hi and welcome to Ufundi na Ajira. Tunaendelea kutafuta women in ufundi. Now, today I walk into the areas where women are defying the odds so that they can be able to do something with their lives, despite their conditions or whatever it is that they are doing. Here we come to meet some women who are doing some brilliant work with their hands. In a group, they have been able to come up with very, very, very brilliant things that one, zinafeed watoto wao, two, they occupy them. Please come with me as we come and meet another group of women who are making it big in Women in Ufundi. Welcome.
I'm a superwoman. Hey, superwoman. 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 I'm a superwoman. I'm a super.
Hi and welcome to Ufundi na Ajira. We are still working with women who are doing bold things. Sasa leo niko hapa na Bella Muhanji. Bella, asanti kwa kuwa katika Ufundi na Ajira.
Asante.
Yes, so tuambie about wewe.
Kwa majina ni Bella Muhanji. Nimekuwa Nairobi tuseme 13 years.
Ehe.
Alafu niko na familia, mzee na watoto wanne.
Yes.
Kwa majina naitwa Jane Nyambura. Nashona kazi ya beads. Nilianzia nilisikia kuna mahali watu wanasoma palikuwa panaitwa Full Gospel.
Ehe.
Nikaenda tukaanza kufundishwa, nikakaa nikasikia kuna kikundi mahali, ndio tukaenda tukajiunga na kina Bella.
Sasa ni ile ni unakaa chini unafikiria nifanye nini.
Mhm.
Hii ukisema uende ufulie mtu nguo, mtengenezee nyumba, at least upate kidogo, uone vile utajimudu mambo ya shule na kulipa nyumba.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Eh. Mm.
Nikafikiria tukapata kikundi St.
Yes.
Joseph Catholic.
Mhm. Ehe.
Mmoja wao tukajifunza for 8 months.
Yes.
Nikajifunza kushona mambo ya beadwork.
Nahodha nchi kuongoza.
Hii imesaidia sana juu kwa maana tukiuza unapata at least kuna kitu umeingisha kwa mfuko, urudishe tena uongeze stock.
Yes.
Alafu pia unakumbuka inatakana usave ingine na pia ingine ikusaidie kuweka kwa kama ni shule ukimbishe.
Ni kweli. Eh.
Imenisaidia juu saa ile tunauza unapata pesa ya kulipa shule, chakula kidogo inakusaidia.
Mm.
Nikajua kutengeneza kendo, nikaendelea hivi nikapata hiyo mashini.
Ehe. Yes.
Sasa napatanga customer kidogo.
Na unauza. Vizuri sana.
Sasa nikakaa chini this year vile hii corona ilifika, nikasema hapana, acha nikaingia kwa simu nikaangalia YouTube tu kimchezo, nikaona kuna hii mambo ya kushona, kuangalia nikapata ni hizi vikapu.
Mm. Mhm. Ndio.
Nikafaulu nikamaliza.
Nzuri sana. Na unaona ni kitu ya kupendeza kabisa.
Ya, imenipendeza hata mimi.
Ni very beautiful and very smart.
Yeah. Sasa ningependa kama uko na wewe ni mzazi na uko pale, badala ya kuacha mtoto wako aende kuzurura kule nje, unamkalisha chini, unamwambia chukua hizi, jaribu ende utengeneze.
Ndio. Mhm. Ni kweli.
Yeah. Sasa ndio kuzuia mambo mengi, temptation ni nyingi.
Temptation ni nyingi.
Unaona vijana wameingilia mambo ya bangi, wasichana wamepata mimba, mwanamke maybe umeacha familia yako umeenda kufanya mambo mabaya kule nje.
Mm. Mm.
Sasa kuweka akili yako pamoja ufikirie nini itakufanya ndio usiende kufanya mambo mabaya ni kitu kama hii.
Mm.
Sasa hata ukienda kuuza, mtoto amepata, kama ni msichana anapata hata pesa yake ya pad.
Ni kweli.
Atapata pesa yake ya saloon.
Ni kweli.
Kama ni kijana anaweza pata pesa yenye itamsaidia kufanya kitu ingine, sio kwenda kununua bangi, kuzuia mambo mengi.
Ni kweli. Vizuri sana.
Yeah.
Thank you.
Ndio hapa entrance. Saa ile mi nashona au wangu nawaambianga wanisaidie hata kukunja makaratasi.
Mm.
Kuna mmoja hata anajua kushona, ananisaidianga. Naona wanaendelea vizuri kuliko kuenda nje kucheza, kurudishwa mambo ingine mbaya.
Mm.
Hiyo kazi inamfunga kidogo.
Inamfunga kidogo.
That is the type of work that Bella anafanya, na ningependa kuonyesha ya kuwa chochote ambacho unafanya, bora tu uweze kukua uko na hiyo msukumo, you can be able to make it. Na tunaona hii ni kazi smart sana. You will find Bella's number in the description box so that you can be able to access this beautiful, beautiful work that they are doing, some as a group and even on her own. So Bella.